Tuweze kuendelea vyema na semina yetu, na leo nina darasa moja ambalo tulikuwa nalo tangu siku ya Jumatano, lakini na darasa lingine ni jipya kwangu, japo wengine ni kama wanalikumbuka kumbuka mwaka jana, sijui kama ni wote. Wangapi labda ndio kwanza unaniona leo, yaani hujawahi kuniona ndio unaniona leo, ni mgeni kabisa machoni pangu. Oh, kumbe bado mimi ni mpya kwa baadhi ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa majina yangu naitwa Alex Milinga, nimeokoka, nina mke mmoja na watoto wawili. Niko Dodoma, namtumikia Mungu pale. Lakini Dodoma sina muda mrefu sana, ni kama huu mwaka wangu wa 4. Nimekwenda Dodoma mwaka 2018 mwishoni, na sasa nakaribia kumaliza mwaka wa 4. Muda wangu mwingi wa utumishi wangu nimeutumia nikiwa Shinyanga tangu mwaka 2002, tangu mwaka 2001 mpaka 2018. Kwa 2018 ndipo nilipata wito wa kwenda Dodoma. Ninashukuruni sana kwa kunipendekeza niwe mmoja wa wanafunzi wa kushiriki semina hii. Mungu awabariki sana. Ninajua kuna walimu wengi mnaofahamu, lakini mkanialika na mimi tushirikiane kukumbushana maneno ya Mungu. Lakini pia nashukuru pia hata Jumapili nasikia kuna kuku jioni. Mungu awabariki sana. Kwa sababu ya darasa jumuishi nimejaribu kupunguza baadhi ya kuzungumza juu ya changamoto za vijana na wanandoa kwa kizazi chetu cha sasa, nyakati zetu tulizonazo, changamoto mbalimbali, lakini nimejitahidi kuzipunguza kidogo ili ziweze kutufaa sisi sote kwa wakati mmoja. Timekeeper unikumbushe dakika 10 kabla. Dakika 10 kabla kumaliza kipindi changu nipigie kengele ili nijue sasa nipunguze mwendo, zimebakia dakika 10. Ukinipigia dakika 10 zimeisha zile, naongeza 10 mbele, maana breki huwa tunashika polepole. Lakini pia katika kuzaliwa kwangu kifamilia kwenye ukoo wetu huwa tunazungumza haraka haraka sana. Kabila yetu sisi tunazungumza haraka haraka sana. Kwa watu wengine si rahisi kutuelewa, lakini najitahidi sana kuzungumza taratibu ili niweze kuelewa kwa watu wengine. Kwa hiyo nikienda spidi sana sema punguza mwendo kidogo ili tuelewane, sio mbaya. Hapa ni darasani tunafundishana. Amen. Kwa hiyo nisitamani kwenda haraka haraka sana ili kutomwacha mtu nyuma. Nyakati zetu tulizonazo sasa zimetabiriwa tangu miaka mingi iliyopita. Tangu zama za kina Nabii Danieli walitabiri ya kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni kuongezeka kwa maarifa. Kuongezeka kwa maarifa ni changamoto, kuna faida zake na hasara zake ziko pia kwa kitendo cha kuongezeka kwa maarifa. Na kuongezeka kwa maarifa kuna athiri nini? Kuna kutokana na athari zake zinatokana hasa na teknolojia ya kisasa. Teknolojia ya kisasa imesababisha changamoto katika kizazi tulicho nacho. Moja ya changamoto itokanayo na teknolojia ya kisasa ni mawasiliano duni kati ya mtu na mtu. Mawasiliano duni kati ya mtu na mtu. Miaka ya zamani tulizoea watu wakitaka kuwasiliana, kuzungumza jambo, ni lazima wakutane uso kwa uso, wakae pamoja, wanazungumza. Hapo wanazungumza wakiwa wanatazamana, kunakuwa na eye contact, wanaonana uso kwa uso, na mazungumzo yale ya kuzungumza uso kwa uso huwa ni matamu kweli kweli, maana yana vionjo vyake. Unapomwangalia mwenzio, hisia zake unaziona, macho yake unayaona, mwili wake unauona, anavyoitika kwa miguu unamuona, anavyotikisa miguu kukubali pointi zako unamuona, anavyotikisa kichwa unamuona, anavyotabasamu unamuona, mnavyogongana mikono mnaonana. Ilikuwa raha kweli.
Kwa hiyo teknolojia hii inaathiri hata ndoa. Zamani babangu akisafiri wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja, siku akirudi wote familia tunakuwa tumemisi. Lakini kwa sababu ya utoto wangu miaka hiyo sikujua ni kwa kiwango gani mama yetu anamisi baba. Sikuwa nafahamu vizuri. Nilizani wote tunamisi sawa baba, kumbe tofauti. Mama ana kiwango chake cha kumisi baba kutuzidi sisi watoto. Ila sisi kwa sababu watoto tulikuwa tuelewe kwanza sawa. Baada ya mimi kuoa ndio nikagundua la, kumbe kuna tofauti mtoto kumisi baba na mama kumisi baba ni tofauti kubwa mno. Sasa nilizoea miaka hii baba akirudi kutoka safari, ana mwezi mmoja hatunaye. Akifika mama anakimbilia kumlaki, anapokea begi lake, anapeleka ndani. Sisi tunakimbia tukimwahi mlangoni, mama ametangulia, baba yuko nyuma. Tunamwahi baba, tunamrukia, tunamkumbatia, tunamsalimia, lakini salamu yetu na baba inakuwa fupi, anapitiliza chumbani. Akishaingia huko hatoki. Baada ya lisali moja mawili ndio mnaona na baba anaibuka. Lakini siku hizi baba safiri ukirudi dakika mbili stori zimeisha. Mimi mmezimaliza kwenye simu zote, yaani tangu naondoka. Ndio napanda basi hapo. Nimepanda Kala Star. Tuko Tura sasa. Tunaingia stendi ya Manyoni. Tuko basi. Hapa bado kama saa moja itaingia Dodoma mjini. Ndio nateremka hapa. Nimechukua boda. Ndio subiri kidogo, ndio nashuka kwenye boda boda, ngoja nimlipe kwenye boda, ngoja nimlipe kwenye boda. Ndio sasa nimetulia. Sasa ngoja niandae chakula nini. Stori zote zimeisha kwa simu. Kesho ndio narudi, sawa sawa. Nimeshakata tiketi. Asubuhi ndio naondoka nyumbani kuelekea stendi. Tunatoka sasa hapa stendi kule mabasi Dodoma mjini. Ndio tunatoka sasa. Tuko Bani. Tuko Manyoni. Tuko Kibo. Tuko kwenye mataa hapa. Ndio tunaingia stendi. Nachukua boda sasa kuja hapa mjini. Yaani hamu yote ya kuongea ya kuona inaisha kwenye runinga. Mama anafika pale kupokelewa begi na kuulizwa unakula kwanza au unaoga. Teknolojia inaharibu, inapumba, inafubasha, inapunguza ladha ya utamu wa ndoa. Stori zote zimeisha kwenye simu. Mama anaenda jikoni kuchemsha maji, anajua baba anaoga ya moto, anaenda kuchemsha maji kule jikoni. Baba yuko sebuleni pale, anaenda washa runinga. Mwisho anaenda kuoga tayari. Sasa nasikia kuna kikao hapa cha wanazema. Cha kwetu, ngoja niende nikajumuike na wenzangu. Hana la kuongea, ataongea nini? Yote ilishaja kwenye simu. Kwa hiyo teknolojia hii inapunguza mazungumzo nyeti kabisa muhimu ya baba na mama, ya mtu na mke wake nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaongea na mtu hakuna eye contact, yani hakuna kumsikia, hakuna kuona mwanya wake, hakuna kuona kicheko chake, hakuna kuona tabasamu yake, hakuna kuona jinsi anavyosikitika tukio baada lilikupata huko safarini, maana hata tukio la kusikitisha ulishamsimulia njiani. Tuko Sheruya hapa, gari imepata pancha, ndio tunaziba. Oh, pole sana. Sasa maneno haya oh, pole sana yana uso wake, yana tabasamu lake, yana namna ya kuyaongea. Ukimwona huyu anayekwambia oh, pole sana, lakini sasa oh, pole sana, anatikisa kichwa kwenye simu. Hicho kichwa kinatikisa wala hata ukioni. Kwa hiyo huwezi kupata hisia jinsi gani mwenzio anavyosikitika kupata na tukio baya. Huwezi kupata zile hisia, unasikia tu kwa simu. Lakini pili, teknolojia hii inasababisha magonjwa kupitia kemikali mbalimbali tunazokula.
Magonjwa mengine yasiyokuwa ya lazima, tunaugua mno sasa, magonjwa ajabu ajabu kila namna. Magonjwa ya miaka zamani hayakuwepo, kwa sababu nguvu zetu za asili tulizoumbwa na Mungu, miili yetu ina kinga za kutosha za kupambana na magonjwa. Mtu anaposikia dalili kwamba naumwa malaria, anaposikia dalili naumwa, maanake mwili wake umejaribu kupambana na ule ugonjwa, mwili ukazidiwa. Lakini kinga zikiwa za kutosha, unaweza nasikia sikia baridi kwa mbali, ni kama malaria vile. Ukilala ukiamka, leo niko safi. Yaani mwili umeshapambana na ule ugonjwa, ulishaisha. Lakini leo homa kidogo tu hoi, homa kidogo hoi, homa kidogo hoi, homa kidogo hoi. Kwa hiyo mpaka maboksi ya first aid majumbani lazima yawepo Panadol moja mbili fulani mbili, ziweko pale attention muda wote. Kwa hiyo kuugua ni kwa mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Na wanaume wengine kwa kuchoka kuuguza, anaposti mke wake, nenda nyumbani kaugulie huko, anaenda kwao anajiuguza huko, akipona ndo anarudi. Na huko kanisani niliambiana nitakaa na wewe katika tabu na raha, tabu ikija nenda kweli, akipona njoo. Lakini pia sio magonjwa tu, pia nguvu zetu za asili tulizoumbwa nazo, hisia ambazo zinatokana na natural, yani zile ambazo ni za asili kabisa za miili zinapotea kwa sababu ya vyakula vya kemikali. Na juzi hivi mwaka jana niliwahi kusikia makala moja, wa China wametangaza muda si mrefu watatoa watu kwenye mchakato wa kutengeneza nyama itokanayo na masalia ya mbao. Nyama itokanayo na masalia ya mbao. Watatengeneza masalia mbao, unaporanda mbao yale masaa mbao takataka zinazobaki zile zinakusanywa, zinatengenezwa, zinasindikwa na nini, zinakuwa kama nyama ya ng'ombe. Kwa hiyo zitapakiwa kwenye makopo, zitauzwa. Na Watanzania kwa kupenda vitu vya kisasa, nipe nyama ya kopo, anaacha kwenda dukani, nipe nyama ya buchani kununua nyama ya ng'ombe fresh, nipe nyama ya kopo. Hiyo nyama ya kopo ni nini? Ni masazo ya mbao. Unakula masazo ya mbao, unategemea nini? Miaka ya zamani wazee wetu walikuwa kutembea kwa miguu kilomita 40 kwa miguu anatembea. Yuko tuna kipande cha mhogo na kibuyu cha maji. Yaani kilomita 40 anakwenda na kurudi siku hiyo hiyo. Leo hii mtu asali kilomita 10 anakuambia nilishindwa kuja kanisani nilikosa bodaboda kilomita 10. Kwani tembe tembe mwili wote tembe tembe. Akitembea kilomita miguu imevimba, hoi nyanga nyanga tabani. Karibia alazwe na hospitali, hakuna nguvu. Hakuna nguvu. Na ndoa nyingine zinaathirika na kukosekana kwa nguvu za asili za miili yetu. Teknolojia imeharibu nguvu zetu za miili yetu. Siku moja nilichukua basikeli kutoka Songa Mbele kwenda Mwanza mjini kwa baisikeli. Nikatoka zangu saa 4, saa 12 nikaingia Mwanza jioni. Siku ya pili ya tatu nikarudi. Baada ya mwezi mmoja, ndugu mmoja akaenda Mwanza kununua basikeli. Basikeli mpya Phoenix. Akawaza niipandishe kwenye basi, nilipe na nauli. Mbona Milinga aliendesha toka Songa Mbele mpaka hapa na kurudi? Sifanyi mchezo, usipoteze hiyo hela. Naendesha mwenyewe. Akaendesha. Alipofika tu nyumbani akapitilizwa kulazwa. Baada ya kwenda kunyoshwa miguu, mpaka leo ana shida ya goti, mpaka leo bado ana shida ya goti. Acha mchezo, chips mayai hizo. Sisi tulikulaga mihogo ya kuchemsha na uji wa chumvi. Hata sukari ilikuwa shida huko kijijini. Asubuhi mnamkia ubwabwa tu, maji na chumvi, ubwabwa na kukoroga pale, mnaulamba ule ubwabwa hivyo hivyo. Ikifika saa 4 saa 5 mama anachemsha maboga, amechanganya na karanga. Tunakula karanga za kuchemsha zimetoka shambani na maboga kutoka shambani tunayala. Mchana tumetoka shule, ugali uko pale na msusa, mboga za majani, chuma mboga za majani shambani zimepikwa tu kwa maji na chumvi, umekatia kitunguu na nyanya ndani yake unakula. Hakuna tomato sauce, hakuna mafuta kukaangia. Tulikula hivyo hivyo. Ndio maana mimi mpaka nina kamwili kwa kukoma koma, mimi sitazeeka haraka haraka kirahisi rahisi hivi. Watapinda migongo wengine, mimi nimenyoka tu.
Kitu cha kisasa nimeanza kula juzi juzi. Na mpaka sasa ninatupiga vita, ninatukwepa kwepa, maana ndio tunaliharibia dili huko. Teknolojia inavuruga maisha ya watu leo. Hata vijana kufanya kazi ngumu sasa hivi hawawezi. Mwambie kijana, chukua jembe ile hapa suna nyuma na kole chimba jalala hapo kuna 5,000. Jalala hamna. Anabeba vitu kwenda maofisini. Natafuta ajira, chimba jalala. Si unataka hela, utaoaje bila hela? Achimbe nani jalala? Hachimbi mtu, sio kwamba achimbi mtu. Huna nguvu za kufanya hizo kazi ngumu. Unataka ukae kivulini, hela hauna. Unaishia kutumia lawama serikali. Serikali haitoi ajira. Ajira inatoa serikali, ajira inatoa Mungu. Ajira ya kwanza imeshatoa ardhi. Kalime mchicha, kalime bamia, kalime chainizi, kalime matembele, kalime ufuta, kalime alizeti, kalime chochote unaweza kulima. Hiyo ni ajira ya kwanza. Mungu ameshatoa. Vijana wako tepe tepe wote mtaka kivulini, kwenda mafuta. We, tukakaa wote ofisini, nani atakula mpunga sasa? Wako waliopangiwa kukaa ofisini na kalamu basi. Wako wengine wamepangiwa kukaa na sululu kuchimba vyoo ili watu waishi salama humu mjini, mazingira yasichafuke. Sasa wa kuchimba vyoo ndio wanaokula chips mayai kila leo. Sasa hivi makala nani atachimba? Teknolojia hii. Kupungua kwa nguvu za mwili. Lakini pia teknolojia hii inasababisha kutokeza kwa maumbile tusiyoyataka kwa miili yetu. Ndugu mmoja alikuwa anatamani kuwa na tumbo kubwa. Alikuwa anatamani kuwa na tumbo kubwa. Sasa anapoona watu wenye vitambi, anasikia vibaya, na mimi ningekuwa nacho. Sasa akafikiri, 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 siku moja akawaona kitimoto, nguruwe wamenenepeana. Akauliza, hivi hao nguruwe wanalishwa nini wamenenepeana hivi? Nikamwambia kuna vyakula maalum vya kulisha nguruwe. Vyakula akafuatilia naye akanunua yale mashudu ya kulisha nguruwe yale. Akaanza kuyala, akaanza kuyala, akaanza kuyala, akaanza kula mashudu ya nguruwe, kula mashudu ya kulisha nguruwe, kula mashudu. Mwili wake ukaumuka umuka, manyama manyama yakaumuka umuka na tumbo hilo. Nguo zote alizokuwa amezivaa zikawa zinabana. Akaenda kushona mpya. Sasa anatembea baada ya tumbo zima. Na sasa hivi niko safi, shikamoo zimeongezeka. Yaani limetokea umbo linalotokana na teknolojia ya ulaji wa hovyo. Sasa huyu amelitafuta, amelitafuta mwenyewe makusudi. Wako wengine yanawatokea pasipo kuyatafuta, ila ulaji hovyo hovyo wa holela holela unaleta maumbo tusiyoyataka. Mpaka wababa wengine wanawakasirikia wake zao. Na wewe sasa punguza kula. Hata ukipunguza hicho unachokula ndio kinaumua mwili. Mama nani na siku hizi umekuwa mzito, umekuwa mzembe. Yaani kuondoka nyumbani masaa mawili hivi, kuondoka saa 3 haiwezekani. Labda uamke saa 10 aanze kujiandaa. Haiwezekani, nguvu zimeisha. Shingo imeshajaa, yaani hata kuinama hivi kuongea haiwezekani. Akitaka kuinama ni shughuli mpaka arudishe miguu nyuma, ndipo anainama vile. Maumbile tusiyoyataka, teknolojia hii. Siendelee sana maumbile ambayo tunayajua. Amen. Amen. Tupambane na kula vyakula vya asili. Vyakula ambavyo vitatuletea maumbile halisia. Na ugawe kina dada mnaopenda kuvaa majinsi ya kubana kweli kweli, endeleeni kujibana. Miaka michache ijayo wadada wote mtakuwa kuanzia mnapovalia suruali mtakuwa mmenyoka, mmepigwa pasi kama vile wanaume wote. Maumbile msiyoyataka yatatokea. Na wale vijana wanaopenda mabonge mabonge watakuwa na wakwepa, sema hamna huyu, anaelewa, hamna huyu, hamna huyu.
Wewe jinyoshe tu, endelea. Miaka inakuja. Haitatokea leo na kesho, lakini endelee tu. Mnajua sisi wa Afrika tuna maumbile yetu kutokana na mavazi yetu. Na wale wazungu wana maumbile kutokana na mavazi yao. Mavazi yanachangia kubadilisha umbo pia. Nikupe mfano, sisi wa Afrika tumezoesha kubebwa ni tangu watoto wadogo, tumezoesha kubebwa mgongoni kwa mbeleko. Si ndio jamani? Ile mbeleko inatengeneza shape fulani la Kiafrika. Yale mataifa ambayo watoto wabebwa kwa mbeleko wana maumbile fulani ambayo yamechongwa na vile vigari vya kukokotea hivi. Hawana yale maumbile ya kwetu ya Kiafrika tunaobeba kwa mbeleko. Mbeleko inatengeneza maumbile. Sasa na nyinyi mnaanza watoto kigari. Wabebeni watoto sawa, hatukatazi, ndio kisasa, lakini yatazaliwa maumbile ambayo wengine vijana waoaji hawatayataka. Kijana anaanza kutafuta mke, wewe zunguka mkoa mzima. Unasema vijana bwana hawaoni wapiga wanazozitaka ambazo ndio natural ambazo zimepewa na Mungu. Wewe leo ukipewa mwanamke wa taifa jingine kwanza unaanza kumshangaa Mungu wewe. Sasa jamani huyu Mungu nao angenipatia mbongo mwenzangu, lakini sasa huyu jamani. Wao kwa wao maumbile yao yanawavutia wao, na sisi na maumbile yanayotuvutia sisi. Kwa hiyo lazima tuheshimu uumbaji wa Mungu. Teknolojia hizi zinatupa maumbile tusiyotaka. Teknolojia hizi zimesababisha kuchukua nafasi nyingi za kazi na watu wengi kukosa ajira kwa sababu mashine ndio zinafanya kazi ambazo zingetendwa na binadamu. Kwa hiyo upungufu wa ajira pia ni changamoto. Ukosefu wa ajira pia ni changamoto. Japo teknolojia inazalisha ajira upande huu, lakini pia inaondoa ajira upande mwingine. Na kijana kwamba sina shughuli sasa nafanyaje? Hamna kazi, hali ngumu, upungufu wa ajira. Nimeona hivi majuzi jeshi la polisi likatangaza sasa hivi jeshi la polisi linakabiliwa na ukosefu wa askari wa renki za chini chini, kwa sababu askari wote sasa hivi ni maafisa wenye form 6, wenye degree ndio wanaenda jeshi la polisi. Sasa nani atamtuma mwenzake? Wote huyu ana nyota mbili, huyu tatu, ngapi, wote wamekaa polisi. Nani atamnyoshia kidole mwenzake? Wanakosekana. Tunataka sasa wale waliofeli feli, waliopata viwango vya chini kidato cha 4, yaani serikali inarudi kuwatafuta ambao hawana elimu ya juu, inarudi. Kwani watu kwenye wamehama, wameingia kwenye ulimwengu wa wasomi. Tunajikuta kwamba watu wengi, jamii imehamia kwenye kundi la wasomi. Kule nyuma hatuna watu, tumewaacha kule. Tunataka mgambo atakayekaa hapo nje na rungu atulinde. Huko tunataka bwana shamba wa kukaa kijijini, tukiona maafisa kilimo wote watakaa wilayani na mikoani na kwenye viyoyozi na kalamu na mafaili, kazi yao ni kusaini tu, ndio sawa sawa, hawana tuta hata moja na afisa kilimo. Huko kijijini wanakijiji wanalalamika, jamani, kumetokea ugonjwa fulani unaharibu mazao yetu, unaharibu mpunga wetu, unaharibu mahindi yetu, dawa ni nini? Wanaenda kwa bwana shamba, bwana shamba naye anakwambia mimi sijui. Kwa nini? Elimu yake haikumruhusu kujua magonjwa yote. Mwenye kuyajua yote yuko mkoani, tena yuko ghorofa ya 12. Mzee kijijini kwenda mjini hawezi kwenda, akifika kaambia ghorofa kana aendaje ghorofa, anaangalia jengo lile, anasema hivi kule wanaendaga wapi? Mimi siwezi kwenda, anarudi nyumbani. Afisa kilimo yuko kwenye teknolojia.
Lakini pia si hivyo tu, ulimwengu wa sasa unakabiliwa na changamoto nyingi sana. Nyingine ni ya uzazi holela. Uzazi holela, uzazi holela. Uzazi holela nao pia ni changamoto kwa wanandoa mpaka kwa vijana. Inaathiri vipi? Uzazi holela unasababisha mrundikano wa familia, huge family, large family. Baba, mama, watoto 14. Na watoto 14 wale 8 ni wa kike, 4 wamezalia nyumbani. Kwa hiyo watoto 22 wako pale. Wengine wanamwangalia babu yao, wengine wanamwangalia baba yao. Sasa baba anapata kigugumizi, aanzie wapi? Mwisho anawaambia nendeni mjini huko, wenzenu wanatafuta kazi, kuna wewe potea huko na potea kule, tawanyikeni hapo, mmekaa kaa mimi hata mfanyi kazi. Baba wanashindwa kumudu gharama za wale watoto. Hebu tusome na maandiko kidogo yetu, tuseme yaani mhubiri leo. Ni story nyingi, hakuna neno hata moja. Tuone mfano wa mtu mmoja. Hebu tusome kwanza Mithali 19:14. Mithali 19:14. Mithali 19:14. Twende haraka haraka, nataka nizungumzie changamoto kipindi cha kwanza, cha pili tuanze kuangalia ufumbuzi wake, utatuzi wake ni nini. Tusiishie tu kutazama changamoto bila kuangalia na ufumbuzi wake. Mithali 19:14. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa baba yake. Mfano mzuri, Baba yetu wa mbinguni ametupa kielelezo. Yeye kabla hajamuumba mwanadamu alianza kumwandalia urithi huyo mwanadamu, atafanya shughuli gani, atafanya kazi gani. Nisimweke binadamu duniani akawa mzururaji na zagazaga hana kazi. Akatengeneza bustani, akapanda matunda kila aina, akaweka wanyama, akaweka mimea, akaweka ndege, akaweka samaki, akaweka viumbe vyote, akaweka hewa safi, akaweka mwanga, akaweka jua, akaweka mwezi, akaweka nyota, akaandaa mazingira mazuri kwa ajili ya mtoto atakayemzaa. Akaandaa mazingira kwanza kabla hajamzaa mtoto, ili mtoto asizurure zurure. Ndipo baadaye sema sasa na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, asiende kuzurura, wakatawale, awe na cha kufanya. Cha kufanya baba yake mimi nimeshaandaa. Ndipo akamuumba mwanadamu akamweka bustani, akamwambia bustani hii ilime na kuitunza. Nyumba na mali ni urithi mtu apewao na baba yake. Baba na mama lazima waandae, mwanangu ataishije, mwanangu atakuwa nani? Mimi nikienda na kaburini, mwanangu anapata wapi pesa? Mwanangu anaishije? Hata kama wako 40, toa majibu. Usiseme tu kila mmoja na riziki yake kutoka wapi. Nani waandalie? Kwa hiyo Mungu akaweka mfano, akatengeneza kila kitu, alafu akaweka mtu. Ndipo inaandikwa nyumba na mali ni urithi mtu apewaye na baba yake. Akitaka kuoa ndipo akamuulize Mungu mke. Mfano mmoja, Mwanzo 24 mstari wa 27, mstari wa 67. Mwanzo 24 mstari wa 67. Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtoa Rebeka akawa mkewe.
Akampenda Isaka, akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mamake. Hapa mzee Ibrahim amefiwa na mke wake Sara. Sara amefariki. Na wamama wa miaka hiyo walikuwa na nyumba zao, walikuwa na hema yake. Mama na hema ya kwake, yaani nyumba yake na makazi yake na mji wake. Baba naye na hema yake pale. Kwa hiyo alipofariki huyu mama, ile hema, ule mji, yale makazi akamrithisha Isaka. Kwa hiyo Isaka alipewa urithi wa nyumba na wazazi wake. Ndipo alipoenda kuoa, akamleta yule mwanamke kwenye nyumba ambayo alipewa naye. Tayari alishamwandalia kijana wetu, oa, lakini nyumba wapi? Nyumba yako ya kuishi ni hii, utaishi na mkeo humu. Si hivyo tu, sio nyumba tu. Turudi nyuma kidogo, mstari wa 34. Akasema mimi ni mtumwa wa Ibrahim. Huyu ni mtumwa wa Ibrahim, ametumwa kwenda kijijini kumtafutia Isaka mke. Amekwenda kuona kina Rebeka, kumtafuta Rebeka awe mke wa bwana wake Isaka. Sasa anawaambia pale wazazi wa Rebeka, akasema mimi ni mtumwa wa Ibrahim, na Bwana Mungu wa mbinguni, anamtaja hapo, amembarikia sana bwana wangu, yani Ibrahim ndio amekuwa mtu mkuu, amempa ng'ombe na amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Huyu mtumwa huyu anasema mali alizonayo tajiri wake mzee Ibrahim, anawasimulia wazazi wa Rebeka kule ukweni alipokwenda. Anaendelea naye Sara ambaye kwa sasa ni marehemu, yani aliyekuwa mke wake bwana wangu, naye Sara mkewe bwana wangu akamzalia bwana wangu mwana wa kiume katika uzee wake, naye amempa yote aliyokuwa nayo. Nani amepewa yote aliyokuwa na Ibrahimu? Amepewa mtoto wa bwana wangu nani? Isaka. Kwa hiyo Isaka hakupewa nyumba tu, alipewa pia na mali zote alizokuwa nazo tajiri wake, akampa Isaka. Mtaji wako mwanangu wa maisha ni huu, usihangaike. Kama mashamba ya kulima ni haya, kama elimu ni hii, kama ni ufundi nenda kasome ufundi, lipa ada. Kama ni driving, peleka driving school akawe dereva. Kama anataka kwenda kujifunza kushona, peleka kujifunza kushona. Mwanangu, urithi wako ni huu. Ndipo sasa Isaka anatafutiwa mke, anaoa. Sasa uzazi holela utasababisha wazazi kushindwa kugawa urithi kwa watoto wote. Mimi nimeshuhudia kwenye familia yangu, nawaambia siku zote, baba yetu alikuwa na watoto 11, mimi ni wa 10. Sasa mimi ni wa 10, sasa nina mwaka wa 51. Unadhani wale kaka zangu na miaka mingapi? Amesalia mmoja, mdogo wangu wa mwisho ndio wa 11. Kwa hiyo mimi ni wa 10, amebaki mmoja wa 11. Katika watoto 11 alifariki mmoja tu mwaka 2000. Kwa hiyo tumebaki 10 tulio hai. Kwa hiyo baba yangu mzazi alileta watoto 11, timu ya mpira kabisa hivi. Kama ni Yanga, Simba, Mbao, Singida United, anajua mwenyewe sio alikuwa anahitaji. Lakini 11 tulikuwepo. Mwaka 2000 alifariki mmoja, kwa hiyo tumebaki 10. Baba yetu alihangaika sana sana kutusomesha. Yaani baba mpaka anaenda kaburini, mimi hata leo siwezi kumlaumu baba yangu. Alinilazimisha sana sana kusoma, japo nilisoma kwa viboko na kwa shida. Sitaki, lakini nabuguzwa kwenda shule. Baba anasema umalize kidato cha 4 ndio uniambie sitaki kusoma. Nyinyi sasa hivi bado wajinga, hamjui umuhimu wa kusoma. Someni wote. Sitaki kuliliwa na mtoto hata mmoja, wote mwende shule. Baba akauza mifugo, akauza ng'ombe, akalima, akauza na nini, akauza mazao, akapambana, akapambana, watoto wote wameenda shule. Kutaka kuacha urithi kwa watoto wake. Atakayetaka kuzurura aamue mwenyewe kuzurura, kwa sababu ameamua mwenyewe. Lakini baba anahakikisha natoa urithi kwa wanangu. Kwa hiyo mimi sizuii mtu kuzaa watoto wengi, hata 50 hamuna neno, 70 hamuna neno, 20 hakuna shida, wawili hakuna shida. Hakikisha unarithisha, hakikisha unawaandaa kujitegemea. Usiwadharau tu kwa neno mnakaa kaa tu hapo, wewe wanakaa, wewe muda wako mwelekeo wafanye Watakaa na siku moja ukishangaa wameuza mbuzi, wametoweka. Utawaita wewe, wewe wafundisha kuiba. Hawana cha kufanya, wanashangaa shangaa ng'ombe wameuza, wamepotea, wamekimbilia mjini kujitafutia. Wewe uko pale, rithisha, toa mwelekeo na dira ya maisha kwa watoto. Uzaaji holela holela ni majanga kwa wanandoa, majanga kwa vijana. Leo vijana wengi wanashangaa shangaa, hawana mwelekeo. Mwisho anajirusha mjini, anaingia huko mjini, sasa hoya, niambie mwanangu, uko wapi? Tabora mjini. Vipi kunalipa mishe zipo? Naambia mishe kibao mwanangu, njoo tu. Anazima nauli kwa lilala jitupa hapa mjini. Fika hapa naishia pale stendi, anakuta jamaa mwenyewe ndio kaka hapa anakula mihogo. Mwanangu, kumbe hapa hapa, hapa. Shughuli nyingi tunapiga debe. Hoya wale Waisaka, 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 Waisaka. Atapiga debe hapo na jana anaanza kuimba. Wale Waisaka mara ya kwanza. Waisaka ya pili, sauti imeisha. Wanamwambia ndugu yangu, sio hivi hivi, pata jani kwanza. Tunapiga kwanza majani, una chaji stimu ndipo unapiga debe mpaka jioni. Sio hivi hivi, hapo sio kijijini. Majani ndio nini? Ya mchicha, ya matembele, hakuna njoo wanavuta cha njoo huko. Wanapelekana pembeni. Wewe umekazana kijijini kule. Baba, bariki mwanangu. Kaenda abariki ng'ombe anavuta bangi. Mwanao anavuta bangi huko. Na wewe ukumwandalia msingi wa maisha, wanaita ukanapiga ganja. Kwa hiyo uzaaji holela ni majanga. Amen. Mimi nakumbuka niliwahi kuwashuhudia pia. Mungu akunijalia kupata watoto wa kuzaa mimi na mke wangu. Lakini baadaye Mungu alituambia nitawapa watoto wa kukaa nao. Kwa hiyo akatupa mtoto wa kwanza anaitwa Eric akiwa darasa la 4. Sasa hivi kamaliza chuo. Na mtoto wa pili anaitwa Flora ana miaka 14. Kwa hiyo 23, huyo wa kwanza miaka 23 kamaliza chuo, wa pili ana miaka 14. Unaona gap iliyo chini? Unaona gap iliyokaa vizuri? Kwa hiyo sikuwa natoka jasho. Baba soksi. Kanasema kale darasa la pili. Kaka yake yuko mbali kabisa huko. Saizi kako form 1. Baba, madaftari yamesha zinatakiwa kaunta book 4. Nashuhudia kaunta book 4 tu za yule wa form 1. Yule mwingine yeye anakula bata huko mjini, yuko na maisha yake. Ameshamaliza, sitoki jasho. Lakini sasa weka darasa la 5, la 6, la 7, form 1, form 2, form 3, form 6. Mwingine analeta form, nimechaguliwa chuo, unamuuliza umepata mkopo? Baba, Mungu wewe, hii serikali ina upendeleo. Baba ananyima mkopo nini? Hawajui mabele mkulima. Serikali kuletea huyo, si ulimtafuta mwenyewe? Alafu utasingizia Mungu ndio alinipa. Mungu alisikiliza maombi yako wewe. Wewe ndio ulihangaika kumtafuta Mungu, akasema haya, chukua unachokitaka. Ulihangaika wewe, usimsingizie Mungu. Toa ada. Wape ada. Amen. Mimi sizungumzii mambo ya uzazi wa mpango, lakini tuna haja ya kufikiri wazazi. Amen. Ikiwa baba na mama ukiwauliza, wewe una watoto na watoto 8 au watoto 6. Una mtoto kwanza ana miaka 2, wa pili, mtoto kwanza ana miaka 20, wa pili 18, wa tatu 16, wa nne 14, wa tano 12, wa sita 10, wa saba 8, wa nane mwingine 6, mwingine ni 4. Nani alikwambia uruke miaka miwili miwili? Aliyesema kati ya mtoto na mtoto ni miaka 2 ni nani? Na kwa nini asiseme nipite miaka 6? Si wewe ndio unaamua? Mungu hakupangii baada ya mtoto mtoto vile. Mungu amenyamaza kimya, amekuachia wewe ndio ujibu. Kati ya mtoto na mtoto ipite miaka mingapi, unaamua mwenyewe. Akitoka huyu ili aje mwingine, pata nafasi ya kumkuza huyu, niweke miaka mingapi? Hata ukifika miaka 10 Mungu hata kuhukumu. Alisema Na injili za mitaani, wapiga debe mitaani, umezuia watoto kuzaliwa, umezuia wachungaji, ungezaa mfululizo mfululizo tungekuwa na wachungaji wengi. Hivi mapagani yote kwa nini yasiokoke kwa wachungaji? Ni wakwako tu ndio mchungaji. Kama Mungu ana haja na hao wachungaji unaowalilia wewe, wangapi wako duniani hawajaokoka? Unadhani nchini kuokoka kwa fanya wachungaji? Tumia akili ulizopewa na Mungu vizuri. Usilete majanga duniani. Hii ni harambee tunachangia. Hujakabidhiwa jukumu pekee yako kujaza nchi, huwezi. Harambee, mwingine wawili, mwingine watatu, mwenye uwezo wa 10, mwingine mmoja, mwenye uwezo wa 8. Unachagua mwenyewe kati ya mtoto na mtoto miaka mingapi? Fikiria mwenyewe. Unazo hela za kumfukuzia huyu kabla hujaleta mwingine? Kama huna, tulia. Kwani ile miaka 2 ilipopita ulifanyaje? Si ulitulia? Sasa kwa nini usitulie miaka 6? Unaogopa maneno ya majirani? Wewe haka haka tu ongea, waambie leteni hela. Waambie hao majirani leteni hela. Sijui wazazi wako na wewe unapiga kelele, mwanangu tunataka mje, umeleta hela. Hakuna mjukuu hivi hivi. Watakushabikia walete walete, wakifukuza shule huko na wewe umezidi madaftari leo umeachana, pumbavu, mimi naandika. Kamechana hako katoto, hakana akili kama wewe, yatachanika tu. Shida tu kamedai madaftari na wewe huna hela. Kwani wewe kuchana madaftari uko kwa shule? Tena ulikuwa una ado kama maandazi, ukasema nimepoteza, kumbe ulikula maandazi. Mwenzio kachana tu maandazi kuwa mkali. Kisa wako 30 wamepanga cheni hapa. Huyu madaftari, huyu kiatu, huyu mkoba, huyu ada, huyu nini, wote wanadai. Uzazi holela ni majanga. Sio nje ya kanisa, hata kanisani humu. Lakini pili, changamoto nyingine leo ni upendo kupoa, kama Mathayo 24:12 inasema, na upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo upendo wa Wakristo kumpenda Mungu unapopoa, ubinadamu unatawala zaidi, ukimwili unatawala zaidi. Watu upendo ukiwa juu. Nakumbuka miaka ya zamani, kaka zangu wakati wanaokoka miaka ya 1982, baba aliitisha mkutano wa familia, akamleta baba padiri. Majira ya saa 3 usiku baba akatufukuza sisi wadogo, nendeni mkalale. Wakabaki kina kaka wawili na baba padiri na baba na mama wako sebuleni. Baba amekasirika, kwa nini watoto wameharibika, wameasi dini ya baba yangu. Baba akauliza, wanangu, dini hiyo ni mbaya. Akafoka. Akafoka. Mungu tayari kurudi sasa. Baba, sisi huko haturudi. Wakaongea mpaka kuna pambazuka asubuhi saa 1 asubuhi, padri anaondoka, watoto wamegoma kuacha wokovu. Upendo ulikuwa juu, Wakristo walikuwa moto kweli kweli. Miaka 84, 85, sasa ninawaona wanasafiri kilomita 18 kwenda kwenye ibada kwa miguu. Walikuwa wanatoka saa 10 za usiku kwenda kanisani kwa miguu. Wanaondoka hapo usiku, wako na mifuko yao ya rambo ndani, wamebeba nguo za kubadilisha, wanaenda kanisani kwenye ibada. Ibada saa 3, wanatoka saa 10 za usiku kwenda kwenye ibada. Baba anafoka, wanangu, mtaliwa na mafisi njiani usiku usiku nini? Wanasema baba, tunawahi ibada. Ibada kule ni saa 3. Sasa lazima tufike saa 2 tupate mahali tupumzike, tuoge, tubadilishe nguo. Lazima tuwe saa 3 kamili. Saa 3 kamili wako kanisani. Kilomita 18. Upendo ulikuwa juu wa kumpenda Mungu. Hawakuona kero wala shida yoyote kwenda ibadani. Lakini leo mwambie Kristo saa 3 kamili utamwona wa wapi? Saa 3 kamili. Hawajui anakaa mbali. Hawajui na watoto naogesha kwanza. Nani kwa watoto? Watoto wamekuwa balaa. Ndio unasingizia kuchelewa. Kama anakuwa kero si wauze. Ungekosa kabisa hata kamoja na penye ungesemaje? Singekuja tena sasa kupiga kelele, Mungu nikumbuke, unione. Mungu, ungepiga tena kelele.
Upendo umeshuka. Upendo wa Kristo kwa Mungu unaposhuka, hata moyo wa kusamehe unapotea. Mkikaa kikao cha kusuluhisha ni mgogoro, mama yuko juu, baba yuko juu, kesi usiku kucha mpaka jogoo wanawika kofi. Unaona sasa majogoo ni kwa sababu ya wewe, sio wewe, sema kwa sababu ya mimi, anasema kwa sababu ya wewe. Kwani ni nini? Si ni wewe. Mpaka saa 1 inafika, watoto wanagonga, no, peleka hela ya shule mtoto uje tumalize kesi hii. Saa 1 asubuhi, upendo umekwisha. Upendo ukiwa juu, msamaha unakuwa juu, mnasamehe jambo dogo, mnalimaliza na mnaendelea na maisha. Kupoa kwa upendo kunasababisha watu kuwa sugu, hawataki kusamehe. Na hapa duniani hakuna asiyokosea. Hapa anakosea, wafalme wanakosea, hata malaika wenyewe walikosea na wako mbinguni na Mungu anamuona uso kwa uso. Mungu huyu hapa, huyu wakakosea huko huko mbinguni tunakotaka kwenda sisi, wakafukuzwa wakatupwa hapa duniani, tunaita mashetani. Wewe uko hapa duniani una mwili wa damu na nyama, usikosee. Wewe ni nani? Wewe ni nani usikosee? Na kama unajua nakosea, kwa nini usiombe msamaha? Mwenzako anapokuambia umenikosea, unaanza kuvimba mashavu. Umeanza? Hajaanza, wewe ndio umeanza, umemkwaza. Sikiliza unapokosolewa, shida iko wapi? Anza kufikiria, nimekosea wapi mimi? Alafu mwenzi anakufafanulia kosa lako liko wapi, liko hapa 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 na pale. Juzi siku ya Jumatatu, simu yangu ilikuwa imepata shida, ikachanika kioo, nikapeleka kwa fundi. Fundi, hebu nifikishie kioo changu hapo cha simu. Akaifumua, bei gani? 20,000. Akafumua, alipotoa kioo cha nje akabaini kumbe hata cha ndani nacho pia kimechanika. Sasa akaniambia, oh, mchungaji, simu yako ilishakufa hiyo, kioo cha nje kimechanika mpaka cha ndani, kwa hiyo inabidi tutoe vioo vyote viwili. Sasa gharama zimeongezeka, hapo itakuwa 55,000 nikukirudishia kioo cha nje na cha ndani pamoja na matengenezo. Kwa hiyo ongeza hela. Nikamwambia, sina hela sasa hivi, nafanyaje? Nikamwambia, lakini sasa simu yangu haiwezi, basi irudishie tu vile. Akasema hayo, hata nikurudishie kwa sababu nimeshaifumua, vio vyote vimechanika, haiwezekani, itakuwa kopo. Nikamwambia sasa nafanyaje? Kutafuta hela nahitaji hiyo simu ndio nitafutie pesa. Majina ya watu ambao ningeambiwa niongezee hela yako humo. Sasa nafanyaje? Ngoja nikupe simu ya kwangu, weka line yako, watafute na nataka watafuta. Akanipa simu yake. Ile simu yake fundi ina magic voice. Kwa hiyo nikampigia ndugu mmoja, "Halo, hebu niongezee 30,000 hapo." Simu wewe nani? Mimi mchungaji Milinga. Nani? Ah, hapana, wewe sio Milinga. Wewe sio Milinga. Wa wapi? Nikajieleza, wewe hanielewi. Akaniambia kama wewe kweli Milinga, hii namba uliyopiga ni ya Voda. Namba yake ya Airtel naifahamu. Taja kichwani namba yake ya Airtel. Nikaitaja 0782 50 88 78. Sasa mbona hii sauti ni ajabu ajabu? Mimi nayo ndiye naye ni nani? Nikamtajia jina lake na jina la mke wake nikalitaja. Wewe ni wewe, lakini sasa hiyo simu nikamwambia, hii simu ni ya fundi, kaniazima simu ya kwangu, maana ya kwangu ndio iko chai hapa. Akasema hebu mwambie fundi arekebishe sauti ya hiyo simu yako, haitoi sauti nzuri. Nikamwambia sawa. Kabla sijaenda fundi kurekebisha, mke wangu akapiga simu, ndio kasheshe ilipoanzia sasa. Kuja kupiga simu akapokea sauti ya mwanamke. Halo, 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 habari? Namtafuta mwenye hiyo simu. Ni mimi ndiye mwenye simu. Wewe ndio mwenye hiyo simu? Eh, ni mimi. Mimi mwenye hiyo simu. Akasema wewe unakaa wapi? Akamwambia si tuko hapa maili. Tuko hapa maili 2. Mimi naitwa nani? Nikamtajia jina. Unaitwa Elena Paulo na Komola. Kwetu wapi? Kwetu Shelui kule Icheme.
Kanisa, hebu ngoja niangalie. Akafungua kasearch search akaambia, ah, ilikuwa magic voice. Alafu magic voice yenyewe ilikuwa ni a woman. Bwana samahani sana. Sitakuwa vurugu kwenye nyumbani kwako sasa ukirudi naambia mimi mke wangu ananiambia hana shida. Nitaenda kumfafanua nini kimetokea. Niliporudi nikamwambia mama, samahani sana, je, nimekukwaza. Ile simu ilikuwa ya fundi, bahati mbaya aliweka magic voice ile simu yake. Kwa maana mimi nilikuwa sijui kwamba sauti nasikika ya kike, lakini ilikuwa ni mimi. Lakini nilikuwa nimeshangaa kweli. Kesi ikawa imeisha. Lakini hapo upendo kwa Mungu uwe juu. Kama upendo kwa Mungu haupo, unaambia jambo la kwanza kuingia tu ngumi. Kuingia tu mlangoni ngumi. Leo utanieleza yule mwanamke wa wapi, imekuwa kuwaje? Yaani nakwambia mnakesha. Asubuhi na mkeo kwenye ofisi ya mchungaji. Mwingine ana nundu huku, mwingine ana nundu hapa. Mchungaji tusaidie. Huyu mwanamke amezidi. Mimi nimeazima simu, hataki kunielewa, hataki kuniamini. Nikafika tu akaning'ata meno. Najaribu kumfafanulia, imeshindikana. Na mama amezidi huyu, ameenda hata yeye yaani kwamba ni kelele mtindo mmoja. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wengi na umepoa. Na upendo ukipoa kwa Mungu, kwa hata msamaha kati ya mtu na mtu, upendo kati ya mtu na mtu unapoa, kuvumiliana unapoa, subira inapotea, uvumilivu unapotea. Kisa watu upendo kwa Mungu umeshuka, unaleta maasi kwa wanadamu. Hii ni changamoto kwa kizazi chetu cha sasa. Enzi hizo mimi ninaokoka, mikesha kanisani ilikuwa kila Ijumaa. Jumamosi mkesha wa vijana, vijana wote. Nilikuwa nikiwa Mwanza, vijana wote tunakwenda kule Guru Girls, kule mlimani juu kwenye mapango, kwenye miamba kule, kuna liwondo pale kwa Tamale, saa 3 tunakusanyika kule, tunakesha vijana wote mpaka asubuhi 12 tunarudi, tunaomba saa 3 tuko kanisani. Moto ulikuwepo mioyoni mwetu unawaka, vijana wanawaka moto wa Mungu, upendo ulikuwa juu. Tangaza mkesha leo, au tupigie mtu saa 4 kamili, saa 3 tuna nusu tupige. Anakoroma nyumbani, hana habari na mkesha. Maombi ya kufunga. Mimi ninaokoka mwaka 1996, ninakuta maombi ya kufunga ya siku mbili tatu ni kama kunywa chai na ubwabwa. Mchungaji, tutakuwa na maombi hapa, tuna maombi nyeti. Tutakuwa na maombi hapa ya siku mbili, naomba vijana walio tayari watu nyoshe mikono. Siku mbili hakuna kula wala kunywa. Leo maombi masaa 12, masaa 12 waache chai asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi aache, mchana uje ule jioni. Tangaza maombi kanisani. Njoo hesabu ya Wakristo watakaohudhuria hayo maombi. Sio ninyi tu, ni sehemu mbalimbali, hata kwa nakochunga mimi. Leo hii kukusanya watu mchana kwenye maombi ya masaa 12 ni shughuli. Si kwa sababu ya majukumu, ni upendo umeisha, umepoa. Upendo unapopoa, muda kwa huyo unayempenda unapotea. Mtu unayempenda utatoa muda kwake. Ni kama binti akimpenda mchumba wake, binti kijana akimpenda mchumba wake, wote watatoa muda. Wanaweza wakachaji saa 4 usiku mpaka asubuhi, mpaka simu inamaliza chaji, anachomea kwenye chaji, anashuka kitandani, anaenda kukaa hapo kwenye chaja, anaangalia simu imaliza chaji, ameconnect hapa, bado anaendelea kuchaji pale mpaka asubuhi. Upendo uko juu, acha kabisa, muda utapatikana tu. Lakini upendo ukiisha, hakuna muda. Changamoto nyingine leo hii ni tamaa za mali, tamaa ya mali. Timotheo wa kwanza 6:6 ninasemaje? Lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Tamaa za mali leo watu wanaanza kufanya mashindano ya maisha. Anataka awe na nyumba kama ya fulani, avae kama fulani, awe na nywele kama za fulani, awe na vitenge kama vya fulani, awe na simu kama ya fulani, awe na suti kama ya fulani, awe na suruali kama ya fulani. Watu wanataka kulinganisha maisha, Hivyo. Siku moja nilikuwa nimealikwa kanisa moja kwenda kuhubiri. Nilipofika pale tukapewa kwenye kiti, tulipokuwa tumekaa kule mbele, viti viko upande kama tunavyokaa hapa hivi. Sasa mimi nilipokaa miguu yangu ikawa haigusi chini, yaani inaishia juu kwa juu hivi. Najaribu kujilazimisha labda niweke vidole viguse, haiwezekani. Kwa hiyo nikakaa pale miguu inaning'inia hivi mwanzo mwisho. Nikasema walete hawakutuhurumia wafupi. Walifuta kwamba duniani kuna wachungaji wafupi, walijua wote warefu, wakakalia viti virefu. Utofauti wetu ndio unampa furaha Mungu. Sisi wafupi ndio tunawapa majina nyinyi warefu, na nyinyi warefu msingekuwepo, sisi wafupi hatupo. Wanene wapo kwa sababu kuna wembamba. Wembamba wakikosekana wanene hamna. Weusi wapo kwa sababu kuna weupe. Wakikosekana weupe, weusi hawapo. Fikiria dunia yetu tungekuwa weusi wote wote wote, si tungekuwa tunawasha na taa mchana? Sina maana kudharau weusi, hapana, lakini ndio raha ya Mungu anapoona rangi mbalimbali tofauti tofauti, anapoona maumbile tofauti tofauti. Mama moja alikuwa anapanda ngazi, ameenda kwa jirani kusalimia. Sasa alipokuwa anapanda ngazi kuingia ndani, alikuwa mama na mwili ameshiba shiba hivi, akasema oh, Mungu wewe, na mwili huu. Yule mtoto akamwambia, si bonge wewe. Akamwambia hebu nyamaza hapo wewe. Yaani kuambiwa bonge anaona kero, lakini kuwa bonge ni fahari ya Mungu, ni heshima kwake. Anajisikia vema na kuona huyu mnene bonge, yule pale ni figa, yule pale kipotamo, yule pale vile na vile. Mungu kwake ni fahari. Hata rangi tofauti tofauti ni fahari kwa Mungu. Sasa tamaa ya mali zinasababisha watu hata wakatae maumbile yao, hata rangi zao wanaona hazifai, hata hali yao ya kiuchumi wanakataa. Nilisema jana kwa vijana, sifa mojawapo ya fedha, sifa mojawapo ya fedha, fedha lazima ziwe chache, ndio fedha. Zikishakuwa nyingi hizo sio hela, ni makaratasi. Lazima ziwe chache. Sifa ya pili, si lazima kila mtu awe nazo, lazima kuwa na wengine hawana hela ili heshima iwepo. Kama wote hawana, wote wana hela, hakuna kuheshimiana. Utamtuma nani? Utampa kibarua nani? Wote tena unajenga nyumba mwenyewe, utachimba karo mwenyewe, huwezi kumwajiri mtu, maana kila mmoja anazo. Lakini wengine acha wapigike wakachimbe makaro. Kwa hiyo usilazimishe sana kuishi kama fulani, utahatarisha maisha yako kijana, hautaoa kama unatamani kama fulani. Ishi kwa kiwango Mungu alichokuwezesha kuupa. Pambana hatua kwa hatua, Mungu atakuza mapato yako. Anza na hapo ulipofikia. Ukisema mpaka kama fulani, hautaoa mpaka utafikia kanisani. Tutaita vijana hapa, watakuja vijana na mikongojo. Umeita vijana wasiooa, tumekuja na wewe hivyo tena mzee wangu, baba mchungaji. Maisha ndio hivyo, nitaoaje sina hela? Mpaka utazeekea humu. Anza na vile ulivyo navyo. Amen. Kama ni nywele za kipilipili kama za kwangu, nyoa kipara, usihangaike kuchomeka na manywele yasiyotakiwa. Mimi si kwamba napenda kunyoa kipara, nywele zangu za kipilipili. Ukipiga kitana, kitana kinajaa nywele, unamwaga chini. Ukipeleka huko inakatika tena, wewe sema shida ndogo. Saluni piga kipara. Kwa hiyo nikishaoga na kujifuta ni rahisi kufanya tu tayari. Nimeshajifuta. Maisha yanaendelea, kwani sipendezi? Napendeza. Bado ni mchungaji, bado ni mume wa mtu, bado na mbinguni ninaenda na kipara kipi, nywele za kipilipili, nimeridhika nazo na ninazipenda.
Japo mimi mwenyewe kwa upendo wangu binafsi mimi nazipenda sana mvi, na mvi ninazo, nikiachilia kwa nyeupe zipo. Kwa hiyo kama ningekuwa na nywele nzuri za kawaida zile ningezifuga, niwe na kichwa cheupe. Nilikuwa natamani kuwa na nywele nyeupe. Yaani nikipita katikati naona yule baba mwenye nywele nyeupe yule. Niwe tofauti na wengine. Nilikuwa natamani sana, lakini sasa haiwezekani, kipilipili kinagoma. Huwezi kuwa Lowassa na kipilipili. Kwa hiyo tamaa za maisha, tamaa za dunia zinaharibu ndoa za wengine. Baba nani, kuna vitenge vipi vimetoka? Ndio vimetoka. Hela hamna. Yaani mpaka naona haya. Haya ya wapi? Tuishi kadiri Mungu alivyotujalia. Lakini changamoto nyingine kizazi cha leo ni ushirikina na uchawi. Uchawi na ushirikina. Kadiri teknolojia ya ulimwengu inavyokuwa, hata katika ulimwengu wa giza teknolojia nayo imekuwa. Teknolojia ya ushirikina imeongezeka. Miaka ya zamani sisi tukiwa watoto wadogo, baba zetu, majirani, watu ikitokea wanazungumza mchawi, walikuwa na mpointi babu fulani, babu yule ndiye vile vibabu wale wa babu wa babu wale wazee wale mabibi wale wazee kabisa wale ndio wa. Lakini leo hii wanaoruka na ungo ni wale wanaoitwa pisikali, wale mahandsome boy, yani wale vijana wadogo leo tena ndio wanaopana nyungu leo hii. Teknolojia imeongezeka. Uchawi na ushirikina wa leo sio ule wa zamani. Uchawi umepamba moto leo mpaka makanisani, hata hapa wapo. Siku moja mama mmoja kamtuma kijana mmoja, kamwambia mchungaji aache kuongeaongea uchawi kanisani. Siku nyingine kaja binti tu mdogo kabisa, hata hajaolewa, binti mdogo tu, anakuja mchungaji, na kuomba nje kidogo. Tukaomba, tukatoka nje, akapiga magoti, baba mchungaji nisamehe, mimi sikuja humu kumtafuta Yesu, nilikuwa na mambo yangu, ninatubu leo, sirudii tena, baba mchungaji niombee. Nikamwambia, mambo gani baba? Yale yale unayotumiaga siku zote, yale yale yale. Na wewe umri huu wachawi nilijua ni mababu na mabibi, kumbe siku hizi ni nyinyi. Akasema si peke yangu. Wakati wa sifa namuonaga mama fulani arushaga sana mikono, bariki amen, bariki amen, bariki amen, bariki amen, bariki amen. Unamwonaga yule harushi mikono, anarusha dawa. Hii bariki amen hii tunarushiwa vingi. Siku moja nikamwambia kanisani, jamani, sasa mnasema sasa tuwabariki wachungaji, mnaturushia bariki wachungaji, bariki tena hivyo mnavyorusha tuvione basi. Na sisi tunataka tu hewa. Amen. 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 Unaweza kushangaa unataka na tunguli. Nikisema kuanzia leo mwisho, mkitaka kunibariki muweke chombo hapa. Sasa na wakati wa kumbariki mchungaji, muweke hapa mrudi. Msinirushie kule, vinarushwa vingi. Teknolojia imeongezeka. Mpaka ulimwengu wa giza, teknolojia imeongezeka. Nitaizungumza vizuri zaidi baadaye kwenye ufumbuzi wake, lakini mjue ndio teknolojia imeongezeka. Tukaanza kufuatilia mimi sasa na mama. Sema binti yule aliniambia mwenye mchawi. Alafu kasema alitumwa yuko na wenzake. Tuombe Mungu awadhihirishe wale wengine. Au la awadhihirishe watubu wakae, au la wapotee kabisa tusiwaone hao. Wiki iliyofuata washirika 8 walipotea. 8 walitoweka. Tukasema hawa ndio wamegoma kutubu. Huyu ametubu. Baadaye akaibuka mwingine, akaleta nyumbani kwetu. Tuleta mgonjwa kifafa, mgonjwa kifafa. Tukamwombea akafunguliwa, akakaa kama nafuu, akasema, mchungaji naomba akae kwako.
Muendelee kumwombea, mtazamie, maana huwa tarehe za mwisho mwezi ndio anaanguka. Sasa akiwa kwetu tuangukie, akiwa hapa kwenu mnamwangalia. Tukasema nendeni tu, amepona. Hapana, habari kama tukampokea, tukakaa naye pale. Siku ya kwanza, ya pili akaanza kutuambia, ni binti mdogo tu. Mama kaniambia, umeona leo usiku hapa binti si salama. Si salama. Nikasema nimekaona leo usiku. Ngoja tuende kukatazamia. Kesho yake kaniibukia mimi mwenyewe. Nikasikia habari. Maarifa yameongezeka mpaka kwenye ushirikina, mpaka kwenye nguvu za giza, kwenye ushetani, maarifa yameongezeka. Sio tu mitambo ya barabarani hiyo, mpaka mitambo ya usiku imeongezeka. Nikasema sawa, nilikuwa natamani kujua, maana uliponiambia jana kenyewe nilikuwa siamini. Nikasema kabinti kazuri, kauli ngumu, kanahitaji kuolewa, kajenge mji wake, kanaruka na huko haka. Basi nikasema sasa haka sikafukuzi hivi hivi. Nikamwambia sasa mama, tuombe Mungu tukakamate na uchawi wake live hivi mchana mchana. Yaani tukakamata hivi mchana mchana, kuwe na ushahidi wa wazi. Isibaki maana tukimwambia mzazi wake binti yako ni mchawi, hata tuamini sisi tunamsingizia. Maana mambo ya uchawi usipokuwa na ushahidi inaonekana kama ni uzushi. Kweli basi Jumamosi ilipofika baada ya wiki mbili, kakaenda kufanya usafi kanisani. Majira ya saa 10 jioni akafanya usafi akaondoka. Kesho yake asubuhi saa 2 kamili sisi tukaenda kanisani. Tulipofika kanisani, nilipokuwa nakaa kwenye vile viti vyetu pale pembeni vya wachezaji, nilipotoka mwili mzima ukasisimka, nywele zote zinasisimka. Nikashindwa kukaa, nikasema kuna nini hapa? Mbona hali ya leo sio nzuri? Nikanyanyua kiti kimoja, nikaangalia pale, angalia pale chini pote hakuna kitu. Nikageuza chini juu kile kitu, nikakuta kimepakwa madawa. Cha pili vilikuwa viti vinne vyote vimepakwa madawa. Mama, hebu njoo. Wakati mama anakuja ili aone pale, kufika madhabahuni kama hapa, na penyewe pamechorwa duara la madawa yametapakaa pale kama namna pale. Tukasema kielelezo hiki. Jana nani aliingia kutoka kaita asubuhi yako? Wewe njoo. Na kenyewe kesho kalikuwa ka kwanza kuja kanisani. Kitu ambaye wewe nani huyu? Nani huyu? Baba. Tena. Si kitu labda ni wewe. Wewe ndio ulikuwa mwisho jana umetoka saa 1 jioni na funguo wewe. Na hapa vipi nani huyu? Sio ni wewe. Nikamwambia tulia, baadaye tutakupa majibu kwa kitendo hicho kifanya. Ibada inaendelea, kakatoka kwenda uwani. Kalipotoka kwenda uwani, mama mmoja akasikia Roho anamwambia mfuate huyu, kachungulia anachofanya kwa chooni, haendi kujisaidia huyu. Akamfuata. Kufika kule akamkuta amefungua mkoba wake, anatoa cheni ya hirizi, yani hirizi zimewekwa duara hivi, zimefungwa nyingi. Sasa anazitoa sijui afanye kule chooni, na mama naye akaingia bila hodi kule chooni. Tulia hapo. Tulia hiyo. Akaja kutuita. Tulia wewe,